Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, Maalim Seif Sharif Hamad amezungumzia sababu zilizomfanya yeye na timu yake kujiunga na ACT Wazalendo ingawa walipewa nafasi na vyama vingine vya upinzani. Mwanasiasa huyo mkongwe ameelezea sababu ya kufanya machaguo hayo wakati ambapo wengi waliamini huenda basi angejiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa kutokana na kuwa na ushirikiano wa karibu na chama hicho tangu mwanzo wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Akijibu swali la mwandishi wa habari katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika mapema kutangaza uamuzi huo, Maalim Seif alisema kuwa waligonga hodi katika vyama kadhaa vya upinzani na walikaribishwa vizuri tu, lakini baada ya kuzipitia katiba zao na kufanya uchambuzi wa masharti waliopewa, waliona ACT Wazalendo itawafaa zaidi. Na mnukuu maneno yake anasema, kabla ya kuchukua maamuzi haya tulitembelea baadhi ya vyama ili kuwaambia ikitokea sisi kuhama, je, mko tayari kutukaribisha? Na mko tayari kutukaribisha kwa masharti gani? Vyama tulivyovitembelea vilituonyesha kwamba viko tayari kutukaribisha, alisema Maalim Seif. Lakini akaendelea kwa kusema, lakini ukija sasa kwenye yale masharti ambayo unatukaribisha kwa masharti gani? Tukakaa na tukaamua kwamba kwa yale yote basi ACT Wazalendo hawa kwa kweli masharti yao sio magumu. Tukaomba katiba zao na tukaona katiba yao. Baada ya kuisoma basi tukaona katiba yao ya ACT Wazalendo inatufaa sisi, kwa hiyo tukaamua kwenda huko. Baada ya kuchukua uamuzi huo, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Vincent Mashinji alimpongeza na kumtakia kila la heri katika chama chake hicho kipya, huku akiamini watashirikiana kama hapo awali. Katika hatua nyingine, Maalim Seif ambaye anaamini katika itikadi tofauti na ujamaa unaohubiriwa na chama chake kipya cha ACT alisema kuwa walizungumza na uongozi wa chama hicho ambao walieleza kuwa suala hilo linazungumzika na kwamba watafikia mwafaka. Aidha, alieleza kuwa yeye na wenzake wameamua kuhamia ACT Wazalendo bila kuweka masharti yoyote ya kupewa uongozi, na kwamba yeye yuko tayari kutumikia chama kama mwananchi tu wa kawaida bila kuhitaji uongozi wa aina yoyote. Ataendelea kuwa mwanachama wa kawaida tu ili mradi aendelee kupambana na mapambano ya kisiasa. Naye mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe ameeleza kuwa kilichomtokea Maalim Seif ni sehemu tu ya mapambano, na mnukuu anasema, Maalim na timu yake ni sehemu muhimu sana katika haya mapambano, tunamtakia kila la heri. Haya bwana, mapambano ya kisiasa yanazidi kuendelea. Mimi natakia tu kila la heri katika mipango yao, ili mradi tu amani iendelee kutawala katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia wewe kama mpendwa mtazamaji, unalizungumzaje swala la Maalim Seif kuhamia ACT Wazalendo? Unaweza ukatupa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment please, lakini pia usisahau kushare na like. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media. Asante sana.